Je, wewe mwenyewe ni mgonjwa au mme wako au mtoto wako au hata mke wako amekuwa mgonjwa kwa muda, haijalishi amekuwa mgonjwa kwa muda wa kiasi gani? Tumekuja na mbinu mbalimbali unaoweza kutumia kujitibu. Vijitabu hivi vina maelezo zaidi unaoweza tumia kujitibu. Kuna mmea halisi unaopatikana baina yetu unaweza kukutibu na ukapona. Mwarobaini ni mmoja wa mmea huo unaoweza kukutibu. Kuna mmea unaoitwa aloe vera au kwa lugha ya mtaa tolkos. Mmea huu unaweza kutibu ugonjwa wako kwa maelezo tuliyokuelekeza vitabuni. Sodom apple pia ni mmea unaojulikana, unaweza kukutibu mwenyewe ukiwa nyumbani. Saidia jamii yako au nafsi yako kwa kusoma kitabu hiki. Unaweza kupata kitabu hiki kwa bei rahisi mno. Je, wajua kwamba magonjwa tunayokumbana nazo maishani, Mungu aliumba dawa yake na tunayo baina yetu? Tumekuja na vitabu ambavyo vitakueleza kwa njia rahisi. Ugonjwa kama ulcers. Je, ulijua kwamba maganda ya ndizi iliyochomwa unaweza kuitumia kutibu? Maelezo zaidi utapata kwenye vitabu. Ugonjwa vile kama asma, asali, ndimu na kitunguu saumu tumekueleza kitabuni. Presha na sukari, mbegu ya fenesi iliyoshagwa au avocado tumekueleza mbinu unavyoviweza kutumia kwenye chai, kisha itakusaidia kupunguza ugonjwa huo. Kuna ugonjwa kama vile kuganda kwa miguu unapoketi kwa muda, majani ya avocado unachemsha kisha kuyanywa maji yake. Maelezo zaidi tunao kitabuni. Shida ya kuumwa kwa mgongo. Unaweza pia kusiaga mbegu ya papai kisha kutia kwenye chai na kuyanywa. Ukiwa umeandamwa na pombe na unataka kuacha, tumekuja na maelezo maalum kwenye kitabu hiki unaoweza kukueleza jinsi unavyoweza kuacha pombe. Vile vile sigara, unaweza kutia sigara kwenye maziwa. Maelezo zaidi kuna vitabuni mwetu tumekueleza.